Ni mke wa mwanajeshi Ramadhani Hamisi aliyefariki tarehe 28 mwezi wa 5. Alipofariki mume wangu Ramadhani Hamisi, walikaa ukoo wakagawanya mali za marehemu. Marehemu alikuwa na nyumba na miji miwili ambayo mji wa kwanza ulikuwa Tegeta, Dar es Salaam. Mji wa pili ulikuwa Mugumu MCU. Lakini cha kushangaza, wanaukoo wote walikusanyika wakagawa miji ya marehemu, ambapo walimpa watoto wa marehemu wawili miji ambao ni wa mke mkubwa, wa kwanza akapewa magari mawili ambayo ni Nissan na Noah. Hayo magari nashangaza, msimamizi wa mirathi alikuja akayachukua yote akaondoka nayo, na mimi sikupewa nyumba wala sehemu ya kukaa kutoka tarehe 28 mwezi wa 5. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nacho. Nilianza kuteseka mpaka sasa hivi. Nilianza kulalamika, nilienda kwa mkuu wa wilaya, nilienda mahakama, nilienda kwa mkuu wa wilaya, nilienda haki za binadamu, wakampigia msimamizi wa mirathi akasema atayarekebisha, ila mpaka sasa hivi hawajawahi kurekebisha hata neno. Ni kuzunguka tu, mara nasema yuko mbali na watoto wangu wanaugua, sina cha kuwapa, wanateseka, sina cha kuwapa. Nakimbilia nyumbani, babangu anaumwa, hana msaada wowote wa kumpa. Nazunguka zunguka tu, nimeteseka sana. Mafao walisema watoto ndo wanachukua, make mimi sitambuliki pale jeshini. Wakasema mimi mafao nitayapata kwa mtoto wangu ambaye ni huyu mkubwa. Walisema eti watapeleka kadi, hiyo kadi ile ikiingia ndo nitapata kwa mtoto wangu. Hamna chochote ambacho nitapata hapo, maana mimi sitambuliki jeshini. Nilialika ukoo mara ya kwanza, wakasema watakuja warekebishe, walikosea, ila mwenyewe hajawahi kusema eti atakuja. Anasema anakuja, haji, anasema anakuja, mpaka nikapigia viongozi nikawaambia wanisaidie kumuita, ila hajawahi kuonekana mpaka sasa hivi. Mimi walipogawa nyumba za marehemu hawakugawa miji, walisema kila mtoto atapewa nyumba, ambayo mmoja alipewa wa mke mkubwa nyumba moja MCU, na mmoja akapewa Tegeta moja. Ila nyumba zingine ambazo zilibaki mimi nilijua ni za wake wa marehemu, nilikubaliana nao, ila baadaye wakaja wakageuka wakasema eti nyumba zote zimegawiwa mke mkubwa, na mimi sina chochote. Wakasema nitajengewa, ila sasa hivi tena hamna. Na magari ambayo walisema nitajengewa yote hayapo, yapo kwa msimamizi wa mirathi.
Kikao tulikaa tukaafikiana kuwa wake wa marehemu wapewe mali sawa. Kwa hivyo katika mali hiyo ng'ombe ziligawa vizuri zikaenda sawa, lakini sasa katika mali nyingine hizi ndizo tunaona haziendi sawa, haziko vizuri, kwa sababu marehemu aliacha miji miwili.
Mji wa Mugumu na mji mwingine ambao uko Dar es Salaam. Sasa kwa swala hili la miji, bado huyu Sofia akiwa kama wifi yangu mdogo bado anahangaika sana na makazi. Mimi sijaambiwa na yeye, lakini nimesikia kuwa yeye kama yeye hana makazi sasa ya kuishi, ni kama anatangatanga tu. Kwa hivyo kwa hilo ndilo tulikuwa tunaomba, unaomba hivi asaidiwe na nyie kama serikali apate makazi ya kuishi na ana watoto. Tukasema kuwa kutakuwepo tena na kikao kingine, lakini kikao kingine hicho sijakiona tena, maana yule aliyekabidhiwa hiyo miradi ya kuwa nao hatujamsikia na tuita tena turudi kwa awamu nyingine.
Huyu dada ni dada yangu, lakini kwa kweli ndugu zangu, naomba msaidie huyu dada kwa sababu marehemu ambaye ni Ramadhani Mayabu alifariki akiwa na wanawake wawili. Alipokuwa na wanawake wawili, mke wa kwanza alikuwa anaishi Dar es Salaam kwenye mji wake wa marehemu, na huyu dada alikuwa anaishi hapa Mugumu. Isipokuwa ilipofikia siku ile ya kifo ndio tulimuona huyu mke mkubwa akakaribishwa kwenye msiba, akaendelea na msiba wa mume wake. Isipokuwa alikaa ikafikia hatua ya kuanua matanga, akaendelea kuishi pale. Ikafikia hatua ukoo ukakaa ukagawa mali, lakini ulipogawa mali hukugawa kihalali. Maana marehemu alikuwa na watoto waliokuwa hai ni watoto watatu, na mke mdogo alikuwa na mimba ya mtoto wa nne. Isipokuwa walipendelea kugawa mali kwa watoto. Walichukua watoto wa mke mkubwa wakampa nyumba. Walimpa mtoto mkubwa ambayo ni George Ramadhani, walimpa nyumba ya Mugumu MCU. Wakampa mtoto wa bibi mkubwa nyumba ya Dar es Salaam Tegeta. Lakini mtoto wake, mtoto wa bibi mdogo ambaye yuko na umri mdogo sana wa miaka 2, walimpa magari mawili. Sasa mimi ni ombi hapo katikati kwenye ugawaji wa watoto, mtoto wa miaka 2 hakutendewa haki. Ninaomba serikali ya Mheshimiwa Rais pamoja na ofisi zake za serikali simsaidie huyu mtoto atimize ndoto zake. Mtoto mmoja huyu, mtoto mdogo wa miaka 2 kupewa magari ni shida. Pia wale watoto wengine wamesoma, huyu mtoto mdogo wa miaka 2 atasomaje? Atasomaje? Pia na hapo hapo alipo huyu mtoto wa miaka 2 hana makazi, kwa sababu alichukua nyumba ya Dar es Salaam akampa mtoto ambaye amefika nyumba ya hapa, ambaye amefika umri wa miaka 18, ametimilisha umri wa kujitegemea, lakini walimpa mtoto. Ninaomba Mheshimiwa Rais na viongozi wake hilo swala alifikirie makini.
Mchungaji Samuel Makenge Ibaru ni mkazi wa kitongoji cha Kiambahi. Kwa ujumla marehemu ni mdogo wangu wa baba mdogo. Mimi ninachofahamu ni kwamba marehemu ameacha wajane wawili ambao kwa tarehe nisiyokumbuka kikao kilikaa kikafanya mgawanyo, lakini kwa baadaye walisema kwamba kikao kile hakijafanya vizuri. Baadaye wataita kikao cha pili ili kifanye mgawanyo kulingana na jinsi hali ilivyo. Toka kipindi hicho kikao hicho hakijawahi kufanyika. Mwaka unaenda umeisha, huu ni mwaka wa pili tunashika, Na wakamwacha huyu bi mdogo kwa huu mji wa hapa, wakasema watamjengea mji mwingine sehemu, lakini kwa muda huo ajihifadhi hapo. Sasa tukawa tunajihoji kwamba marehemu amekufa, ameacha miji miwili, mji wa Dar es Salaam na mji wa hapa, na wanawake wako wawili. Kilichokuwa kinatakiwa kifanyike ni kwamba huyu apewe mji mmoja na huyu apewe mji mmoja, na magari akawa ameacha magari mawili, huyu apewe gari moja na huyu apewe gari moja, ila ng'ombe ziligawa vizuri. Sasa sisi tunachoshauri serikali, kwa kweli yule dada amekuwa ni mjanja mjanja, serikali iingilie kati swala hili, huyu bibi mdogo apate haki, aishi na hivi vitoto vidogo hivi ambavyo mnaviona sasa hivi anavyo hapa. Lakini katika utaratibu wa kifamilia tunaona yuko kimakosa, kinyume sana, unaona.
Yuko kinyume sana.
Kwa hiyo serikali isaidie huyu mama apate mahala pa kujihifadhi. Kama ni mji wa Dar es Salaam apewe, kama ni mji wa Mugumu apewe, basi mambo yakae sawa.
Limeshaonekana mimi ndo nina makosa. Hata wewe unaweza ukapanga kwenye ukoo, mkapanga labda kufanya jambo, ikaonekana mtu mwingine labda ana udhuru au hayupo karibu, akaomba, jamani, naomba hiki kitu tukifanye kesho kutwa. Hiyo huwa inatokea kwenye maisha ya binadamu. Sasa kama ilitokea kwamba tukae ikaonekana niko mbali, ikaahirishwa, nafikiri sio mbaya. Inaonekana lolote lile, inaonekana mimi ndo nina makosa, yani kila jambo sasa ambalo halifai sasa natupiwa mimi. Basi baada ya hapo nilipeleka hiyo taarifa mahakamani. Baada ya kikao hicho chote, hizo taarifa zote zilitoka hapo zikaenda mahakamani, sio kwamba hazijaenda. Hiyo mihutasari ipo mahakamani. Nasema taarifa hizo za vikao na kila kitu na hata kama na viongozi wa serikali wanakuwepo ni sawa kabisa. Ikae mwenye dukuduku atoe dukuduku yake, anayeona hapa sikutendewa haki, hiki hakiko sawa, aweke mezani. Watu wote wachakache, kinachowezekana kiwezekane.